Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Hapa mnavyoona, huu ni msafara wa mgeni rasmi Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Charles Tizeba, ambaye leo yeye ndio mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho haya hapa Nyakabindi mkoani Simiyu. Na yale magari mengine mnayoona ni msafara wake, nyuma yake akiwa kuna naibu waziri na naibu waziri ambao tuliongea nao jana, alafu ile gari ya nne pale ni gari ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunaendelea kutembea katika mabanda haya ili kuweza kuonyesha nini ambacho kinaendelea katika viwanja hivi hapa Nyakabindi. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Kipindi cha leo kinaanzia kwenye banda la Benki ya Taifa ya Biashara. Hawa ni wadhamini wakuu wa maonyesho haya. Niko mbele ya banda hili la Benki ya Taifa ya Biashara NBC, na nina ofisa wa NBC atanitambulisha jina lake.
Kwa jina naitwa William Kalage, ni meneja mahusiano wa NBC.
William Kalage, nyinyi ni benki, haya ni maonyesho ya wakulima. Nini kimewafanya mmeshiriki kwa nguvu hivi alafu nyinyi ndio wadhamini wakuu wa maonyesho haya?
Jambo la kwanza, kuna vitu vitatu hapa. Kwanza sisi tunatambua kwamba kilimo ni biashara, na sisi kama benki ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo sisi kuna kiasi fulani tumetenga kwa ajili ya biashara ya kilimo. Kwa hiyo ni azma ya kwanza. Lakini la pili ni kwamba tuna uongozi, serikali ya mkoa imejenga mazingira mazuri sana kuja kwetu na kutueleza wana mpango gani. Kwa hiyo ikawa sisi rahisi tukawa pesa na kufanya maamuzi. Lakini la tatu, Simiyu ni mkoa mpya, lazima ijengwe na Watanzania. Kwa hiyo sisi ni benki ya Kitanzania, na ndio maana tumeamua kujikita hapa ili tuweze kushirikiana na Watanzania katika kuwaonyesha sisi tunafanya vitu gani na huduma za kibenki. Kwa benki sio mahala tu pa kuweka pesa, kuna huduma mbalimbali ambazo ni rafiki kwa mteja. Lakini la pili, jua hilo hilo ni kwamba mkulima anaweza kaja NBC akaulizia tuna bidhaa nyingi sana, huduma sana kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunakaribisha nini wa Tanzania, wananchi kwa ujumla waje NBC kwa mahitaji ya kifedha yanayohusiana na kilimo.
Wapenzi watazamaji, alichokisema William Kalage ni kitu kizuri sana. Tanzania tuna mabenki mengi, lakini licha ya kwamba tuna mabenki mengi, baadhi ya mabenki ni ya Kitanzania na baadhi ya mabenki ni ya kigeni. Miongoni mwa mabenki ya Kitanzania yako baadhi ya mabenki yanawajali wakulima. Yale mabenki yanawajali wakulima ndio mnayoona kwenye sikukuu ya wakulima kama waliofanya hapa NBC. Kwa nyinyi wakulima wa mikoa hii ya Simiyu, Mwanza, Shinyanga, benki yenu sasa anzeni kuifikiria kwamba ni NBC, na labda wakija huku ndani, maanake naona banda lenu ni kubwa, kuna nini na nini wategemee kupata?
Kwanza kabisa hapa tuna wataalamu wetu wa mikopo, tuna washauri wa huduma, tuna wakala wetu yuko humu ndani. Alafu lakini kikubwa zaidi hapa tuna wateja wetu ambao sisi tumewawezesha kwenye sekta ya kilimo, wako hapa kuelezea historia yao na safari yao walivyoanza na mtaji mdogo kabisa na sasa hivi ni wakulima wakubwa tu wanajihusisha na biashara kubwa. Kwa hiyo ukija hapa unapata ile hadithi nzima ya mnyororo wa thamani wa mahitaji ya kifedha jinsi NBC ilivyowezesha Watanzania. Kwa hiyo karibuni wananchi wa Simiyu, karibuni wananchi wa kanda ya Ziwa na karibuni wa Tanzania kwa ujumla. Karibuni katika banda la NBC hapa Nane Nane mkoa wa Simiyu.
Basi niwaingize ndani ya banda la NBC, alafu baadaye kidogo kuna mmoja wa viongozi wa NBC mtamsikia akizungumza, na mwisho nitaagana na William Kalage. Tumeingia ndani ya banda lenyewe la NBC na kiukweli ni moja ya mabanda yaliyopendeza sana kwenye maonyesho haya ya Nane Nane. Bwana, nina ofisa mwingine ajitambulishe jina lake.
Naitwa Gaudens Shawa.
Gauden Shawa, hebu tuambie kwanza imekuwaje banda hili limependeza namna hii?
Asante. Banda NBC ni benki ya taifa ya biashara, ni benki ya wananchi. Kwa hiyo ni nguvu za wananchi ndio wametuwezesha tupendeze namna hii.
Na sasa huku ndani watu wakija kwenye Nane Nane hii wategemea kupata huduma gani ndani ya banda hili la NBC?
Asante ndugu mtangazaji. Ndani kuna huduma mbali, utakutana, tunawakaribisha wateja wetu, wananchi wote watembelee banda la NBC Nane Nane wapate huduma za kibenki. Watakutana maofisa wa mikopo, maofisa wa vikundi na maofisa wa benki ambao watataka kujua kuhusiana na habari mbalimbali, taarifa za akaunti zao. Kwa hiyo karibuni sana.
Hebu mtazamaji, shuhudia mwenyewe watu walivyojaa katika hili banda la benki wakipata huduma mbalimbali, na kuna watu aina mbalimbali katika banda hili ninaowaona. Hili banda ni kubwa mno. Na ofisa mwingine kwenye banda la NBC atanitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Jafet Mazumila, ni meneja wa kanda ya Ziwa wa NBC. Tuko hapa katika maonesho ya Nane Nane, maonesho ya 25 Nane Nane ambayo kitaifa yanafanyikia Bariadi, mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa kanda ya Ziwa Mashariki kwa maana ya Simiyu, Mara pamoja na Shinyanga katika maonyesho ya Nane Nane kitaifa Bariadi. Watembelee katika banda la NBC ambalo lipo hapa maeneo ya Nyakabindi Nane Nane, ambapo tunatoa huduma zote za kibenki. Tunashauri kuhusiana na mikopo, tunashauri kuhusiana na matumizi bora ya huduma za kibenki. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa mikoa ya kanda ya Ziwa Mashariki kutembelea banda la NBC, banda ambalo lina watumishi ambao wamejipanga kwa ajili ya kutoa huduma na kuwashauri kuhusu huduma za kibenki.
Na sisi watu wa Nane Nane na PPR, panapo majaliwa, karibu kila siku tutakuja kidogo kwenye banda hili la NBC ili kuweza kuwapatia kile ambacho kinafanyika kwenye banda hili. Sasa jamani, mambo ya NBC ndio kama mlivyoyaona, lakini ndani ya NBC pia mmeona kuna banda lile la uwezeshaji. Kalage, hili banda la Taifa la Uwezeshaji linafanya nini kwenye banda lenu la NBC?
Asante sana. Sisi tuna ushirikiano mkubwa tu na Baraza la Uwezeshaji la Taifa. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vema wao tukashirikiana nao sehemu moja tu. Tumewaalika kwa sababu sisi kazi zetu nyingi hasa hasa za kusajili vikundi vya wananchi, kuwezesha vikundi vya wananchi, tunafanya kupitia kwao au pamoja na wao katika moja ya nia yetu ya kutimiza azma ya serikali ya kuwezesha wananchi. Kwa hiyo tumeona kwamba wasiende mbali, tuna nafasi waje hapa. Shule zetu zinaingiliana vizuri kwa nia moja ya kuwezesha Watanzania. Wao wanawezesha Watanzania kama ilivyo sisi tunawezesha Watanzania kifedha. Kwa hiyo tumeona tuunganishe nguvu, tuwe sehemu moja. Kwa ndio maana wako hapa. Kwa karibuni niwapeleke mkaongee na katibu mtendaji wa Baraza Taifa la Uwezeshaji, Mama Bengi Isa, yuko hapa leo. Karibuni sana.
Twendeni tukamsikilize katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji la Taifa NEEC.
Mimi naitwa Bengi Isa, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Tuko hapa Simiyu kwenye maonesho ya Nane Nane kitaifa, leo ndio yanazinduliwa. Kauli mbiu ya mwaka huu ya maonesho ya Nane Nane ni uwekeza kwenye kilimo kwa ajili ya maendeleo ya viwanda, kuwekeza kwenye kilimo, uvuvi na mifugo. Kitu muhimu hapa ambacho tunakiona sisi kama Baraza la Taifa la Uwezeshaji ni kwamba tumekuja kushiriki kwenye maonesho haya kwa sababu hapa ndipo ambapo tunakutana na wadau mbalimbali. Sisi tumejipanga kama serikali kuhakikisha kwamba kilimo kinainuka kwa maendeleo ya nchi. Sasa hivi tunazungumzia Tanzania ya viwanda, ambayo Tanzania ya viwanda ili iweze kuleta wananchi waweze kuwezeshwa kwa kupitia maendeleo ya viwanda, ni lazima tushiriki vizuri kwenye kilimo ili kusudi malighafi ambazo zinakwenda kulisha viwanda zizalishwe hapa nchini. Sasa hivi tunavyoongea hapa Tanzania tuna viwanda vingi, lakini kwa zaidi ya 50% viwanda vinachukua malighafi kutoka nje. Hii ni kwa sababu wakulima bado hawajajipanga vizuri na bado hawajawezeshwa kiasi cha kutoa malighafi kwa kiwango kinachotakiwa na kwa ubora unaotakiwa. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sisi kama baraza ni kuhakikisha kwamba wakulima wa Tanzania kwanza kabisa wanawezeshwa kimitaji, waweze kuzalisha kwa ubora unaotakiwa, lakini vile vile waweze kuwa na kilimo cha kisasa cha umwagiliaji, pembejeo na vitu kama vile. Na si hivyo tu, katika mnyororo mzima wa thamani wa kilimo kuhakikisha kwamba bidhaa tunazozizalisha zinaongezewa thamani. Ina maana kwamba zikiongezewa thamani zinaweza zikakaa kwa muda mrefu kabla ya kupelekwa kiwandani. Kwa hiyo hii ni juhudi ambayo tunaifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kama ambavyo unaona katika mtaa huu hapa tulokaa, tumejipanga kabisa na wadau ambao wanawezesha kwenye maeneo mbalimbali. Kuna mabenki, kuna mifuko ya serikali ya uwezeshaji, kuna makampuni mbalimbali ambayo yanawezesha kwenye masuala ya mbegu, kuna watu ambao wanafanya research, tafiti mbalimbali kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo tunafikiri kila mdau akitia juhudi kwenye swala hili la kuwezesha wakulima, tutaweza kufikia malengo ambayo tunayataka. Lengo ni kwamba tulime kwa wingi zaidi, tuuze nje, lakini vile vile tuongeze thamani ya mazao na tulishe viwanda vyetu kwa malighafi kutokana na kilimo tunachokilima hapa Tanzania.
Na jamani, baada ya kuyasikia yote kuhusiana na banda la NBC, tunarudi kwa William Kalage kwa ajili ya kuagana. Una nini labda la kuambia sasa wateja wenu wa mikoa hii ya Simiyu?
La kwanza ni shukrani kwamba wao ndio wamesababisha sisi tuko hapa, wale ambao ni wateja wetu na wale ambao si wateja wetu. Nadhani katika safari fupi ya banda letu wenyewe wamejionea kwamba tunatoa huduma zetu. Wameongea na maafisa wataalamu wa kwetu na maafisa waelekezi, wameongea pamoja vile vile na wameona kabisa kwamba kuna wafanyabiashara ambao wameanza na mtaji mdogo sana, sasa hivi kwa kweli wako vizuri. Pamoja na hapo, wamepata fursa wananchi wa Simiyu na wa kanda ya Ziwa kuongea na katibu, kusikia maneno ya katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji na mashirikana ya taasisi hiyo na NBC. Kwa hiyo sisi tunachosema tu kwamba tuko hapa, waje kwa wingi, wapate utaalamu, watuliza maswali. Tuko hapa leo, kesho na kesho kutwa mpaka siku ya mwisho. Lakini hata maonyesho yakiisha, hapa Simiyu tupo. Asante sana.
Mimi sina la kuongeza, ila nakiri mimi mwenyewe pia I'm very proud kwamba PPR ina bank na watu wa NBC. Kwa hiyo hii ni benki yetu. Kwa hiyo najisikia kwamba niko kwenye benki ya nyumbani. Asanteni, na tunaendelea na Nane Nane na PPR. Kwema.
Safi.
Kwa haraka haraka umeonaje maonyesho?
Maonyesho ni excellent, yani ni zaidi ya nilivyotarajia mara 10.
Asante ni kuruhusu. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku hii ya leo, ambapo mgeni rasmi kwenye ufunguzi ni Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Charles Tizeba, na mmemsikia mwenyewe amesemaje kuhusu maonyesho. Kwa niaba ya timu nzima ya PPR, wale ambao mnataka kutangaza na sisi kwenye Nane Nane hii kwa mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, tupigie kupitia 0784 270 403 tukuletea kile kinachoendelea katika viwanja hivi vya Nyakabindi hapa mkoani Simiyu. Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.